Hey bestie, karibu tena Official Mina's Vlog. Kama wewe ni mgeni, karibu channel hii kwa mahususi kwa kuzungumzia maisha na changamoto za Gulf, na kama wewe ni mwenyeji basi karibu tena tuendelee tulipoishia. Jamani, ubizi umekuwa mwingi sana mpaka na wacheni, lakini niko na update nyingi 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 sana. Sasa bwana, hapa niko naonyesha testimony au ushuhuda wa mtu ambaye katokea Omani kaja hapa Dubai, kwa sababu niliandaa video kwamba inawezekana watu maswali mengi, wengine mara naogopa, wengine mara mabisho. Of course kuogopa ni jukumu lako, na sishauri mtu atoke kama yuko sehemu mzuri, anapata mshahara vizuri, anyanyaswe, afanyaje. Ila kwa wale wenye ndoto moja kama mimi, ambaye mimi nilikuwa na ndoto kuanzia Omani, lakini sikuwa na ndoto kukaa Omani, nilitoka. Basi na wewe kama una ndoto kama yangu, basi angalia hii video mwanzo mpaka mwisho. Leo nilikuwa na huyu mtu ambaye nimewasiliana naye zaidi ya mwaka. Kaniulizaga maswali nilimjibu mpaka anakaa nasikia uvivu, lakini lake ilibidi aje mwezi wa 12, akaja akapigwa kalenda akaamba mwezi wa 6. Basi baadaye akaniambia, dada, mimi tayari nataka nije, lakini bosi wangu ameniambia nijikate mwenyewe tiketi, watanikatia kurudia. Nikamwambia okay basi, lakini mwambie ukate fly Dubai. Basi alivyokatwa tiketi akaambia basi tumekata tarehe fulani. Wale Waarabu wake walikuwa na machale yani, wamwambia jikatie mwenyewe, ukirudi tutakupa hela yako na ya kurudia tutakukatia. Nikamwambia usiogope. Akatoa pesa akamwambia ni kateni fly Dubai, akamkatia. Alivyomkatia ikabakia safari wiki mbili wiki tatu, akanipa pesa, mimi nikamkatia visa, nikamtumia visa. Basi alifanya kama ilivyofanya, na hapo ndo nilikuwa nimeenda kumpokea airport. Ameshakaa sana hapo, mimi nilichelewa, nimefika hapo nikamchukua. Na guys, kuna kitu nasisitizaga kuhusu mabegi kwamba kama unataka kufanya yani kama unataka kufanya ya kushuka Dubai, hakikisha una begi moja tu ndogo ile ya kilo 7 au kilo 10 uingie nayo juu, kwa sababu kile kitendo cha wewe tiketi yako inakuwa ya Tanzania. Lakini ukishashuka hapa Dubai, begi zako wewe kama ulikuwa unaenda Tanzania zinawekwa direct kwenye cargo ya Tanzania. Kwa hiyo hii itakukosti. Ukishafika hapa ukifika hapa utajikuta begi zako zimepelekwa Tanzania, wewe umebakia hapa. Kwa hiyo lazima uwe na begi ndogo ambayo unapanda nayo juu. Ukishuka wakati unaenda kuchange ndege, wewe unashuka nayo, alafu wewe unaingia upande huo wa watu waliofika, kwa sababu una visa ya Dubai muda huo, inakuwa rahisi ukifika migration akuulizi. Ficha boarding pass moja, kwa sababu ukiwa Oman unapewa boarding pass mbili. Mmoja unaificha, unaonyesha ya kutoka Oman kuja hapa Dubai. Basi alifika na alikuwa anaogopa, nakumbuka nilimtumia mpaka Emirate ID yangu, kaamba kama watakuuliza pa kufikia, ambie nafikia kwa dada yangu huyo hapa. Basi bahati nzuri kafika pale na mashallah, na kwa sababu wajua Kiarabu, kakutana na migration wa Kiarabu, akamwongelesha Kiarabu, hakumuuliza chochote, akamgongea tu muhuri akatoka. Sasa hapo ndo nimefika na namuuliza begi yako ile nyingine kwa wapi, ananiambia imeondoka. Nimwambia mtu anichukulie Tanzania, nikamwambia no, haiwezekani mtu kuchukulia begi yako, itabakia hapa. Yaani wewe ni process za kufuatilia, lakini zitakuwa ndefu. Jamani, kama unataka kusafiri, bakia na balance ya begi ndogo kama ya, kwa sababu ukibaki na begi ndogo utaingia nayo juu. Kwa hiyo hapa tuna kazi ya kukaa, baada kama siku 5 siku 4 tukaanzisha complain airport kwamba mtu alipata dharura alishuka hapa, tuifuatilie begi yake tuipate. Begi inabakia hapa, kama hujaondoka taarifa wanapata ndege kabla kuondoka, watamtafuta, wakishapaa begi lake itashushwa, wao watapaa, wataondoka zao. Kwa hiyo ipo hapa, ipo store, inshallah tutaifuata, ila sitaki jirudie kwa mtu mwingine kama anataka kuja. Jamani, kwenye maisha ukiamua kujitoa, kujisacrifice, unajisacrifice. Kama ambavyo tumetoka Tanzania tunaenda Omani, Saudia au Qatar, hatujui unafikia kwa watu wa rangi gani, wapoje au wana roho gani, lakini tulisurvive ndani ya miaka miwili mitano mpaka 6. Basi na sehemu nyingine pia ni kujisacrifice. Unakuta mtu mimi naogopa Dubai huko sijui nini, Dubai sijui huko nini. Of course sikushawishi kama uko sehemu mzuri, nasisitiza bakia, kwa sababu kikubwa tupate pesa. Lakini kama uko sehemu mbaya kama udada, kama nitapata time nitamuoji, atasimulia aloko anapitia, wenyewe mtasema kweli ulikuwa na haki ya kutoka. Nyenyewe tunajua ndani jinsi tunavyoishi. Jamani, karibuni sana Official Mina's Vlog. Niko hapa Dubai na hivi karibuni nitakuja na project nyingine mpya mzuri sana, naamini mtanisapoti, na sio kunisapoti tu, na nyinyi pia mtanufaika, kwa sababu mimi nipo nikijua mimi na nyinyi mmejua. Yaani nikitakacho kijua mimi na mimi na nyinyi mmekijua. Kwa hiyo msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kama wewe ni mgeni, tafadhali rudi chini, kuna video nyingi sana. Kuna mtu tu anaanza tu, tupe namba zako.
Vitu ambavyo nishaviongea sana, vitu ambavyo nishaelezea sana. Kwa hiyo wewe usiwe mvivu, kama ndo kwanza unaangalia video hii huwezi ukapata maana, shuka chini utakuta video zingine. Basi hapo tulikuwa mgeni wangu tushamchukua, tunarudi zetu nyumbani, aende akapumzike sasa, aanze maisha mapya hapa Dubai. Tutafute kazi inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu apate kazi yenye uhuru ambayo atakuwa off kila wiki, apate kazi kama atahitaji kukaa kwenye accommodation, apate kazi ambayo hata kama ikiwa ya ndani lakini kwa foreigner ambao atakuwa na haki, weekend uko off, haitakuwa kama mnavyowajua ndugu zetu kwa tunakotoka, tustaje majina. Basi na baada ya kufika hapo usiku ule ule tulitoka, kwa sababu walikuwa tulienda kumtafutia line, huyu hakupewa line ya airport, lakini airport mwenyewe ukifika Dubai kuna visiting visa unapewa line mpaka visa yako inavyoisha ndio inakufa. Kwa nilienda nilimtafutia line usiku ule ule, hapo ndo nikawa namsnap mwenyewe, yani kafurahi sana. Jamani, karibuni sana Official Mina's Business. Bye.